Ya wokovu.
We will humble ourselves like the tax collector.
Tunaenda kunyenyekea kama mtoza ushuru.
We will beat our breast and we will cry out, have mercy on me, a sinner.
Tutapiga vifua vyetu na tutalia, Bwana turehemu, juu yangu mimi mtenda dhambi.
And when we do, the blood of Jesus Christ will start to cleanse.
Tukifanya hivyo, damu ya Yesu Kristo itaanza kutusafisha
And the Holy Spirit will start to fill.
na Roho Mtakatifu ataanza kutujaza.
The Bible tells us that when we believe in the death of Jesus, when we confess his resurrection and his lordship,
Biblia inatuambia tunapoamini juu ya kifo cha Yesu, tunapokiri juu ya ufufuo pamoja na ubwana wake, tunapokea miujiza,
we experience a miracle. We go from death to life.
tunahama toka mautini kwenda uzimani, tunapokea wokovu,
We receive salvation. We receive eternal life.
tunapokea uzima wa milele,
We are being born again.
tunazaliwa mara ya pili.
And right now, men and women of all categories
Na sasa hivi wanawake kwa wanaume makundi yote
will be born again, will be washed in the blood of Jesus.
watazaliwa mara ya pili, wataoshwa na kusafishwa na damu ya Yesu.
Lift up your hands to the Lord wherever you stand.
Inua mikono yako mbele za Bwana popote uliposimama, kila mahali mpaka kule kwenye ngazi.
Everywhere on the bleachers. Lift up your faces and close your eyes.
Inua uso wako mbinguni, funga macho yako.
Thousands of men and women that have never prayed a salvation prayer
Maelfu ya wanawake na wanaume ambao hawajawahi kuongozwa sala ya toba
will cry out to Jesus now, and your sins will be washed away.
watamlilia Yesu leo na dhambi zenu zitasafishwa.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu, inua uso wako mbinguni, na utakapoomba jioni ya leo,
Lift up your face. And when you pray tonight, you will scream so that the devils run.
naomba nikwambie, utapaza sauti shetani akimbie.
You will shout so loud the angels will be dancing.
Utapiga kelele, malaika wote watacheza.
My brother Timothy will lead you in that prayer.
Ndugu yangu Timothy atakuongoza kwenye maombi hayo. Inua vizuri mikono yako sasa juu, kila mmoja, alafu funga macho yako, inua uso wako uwe unamwangalia Yesu sasa. Tunaongea na Yesu wakati huu, na mtu yeyote asiongee na wewe. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Baba Mungu. Tunaweza tukaongea vizuri zaidi. Inua mikono yako juu.
Loud.
Inua mikono vizuri. Sema, Baba Mungu.
Baba Mungu.
Sema kwa sauti, jioni ya leo nimesikia neno lako. Inua vizuri mikono yako. Sema, nimekuelewa ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Inua vizuri mikono yako.
Imba ukinyosha mikono kwa Bwana. Nipungue, ongeza sauti tena. Nipungue, wewe, mwambie tena, mimi nipungue. Oh, nipungue. Wewe Yesu, wewe uongezeke. Nipungue. Yesu, uongeze, uongeze, Yesu, uongezeke. Hey! Mimi nipungue. Wewe nyosha mikono, uongezeke, uongezeke. Ndiyo Dar es Salaam, aongezeke Wewe, hebu nyosha mikono, kila mmoja aingie kwenye maombi. Omba, kila mmoja omba, nyosha kwa Bwana, mwambie Bwana uongezeke. Ndiyo Yesu.